Tuna taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kwa halmashauri ya jiji la Tanga, na kwa sababu ya muda nitasoma maeneo machache sana sana. Moja, halmashauri ya jiji la Tanga ilifanya malipo ya milioni 454,862,900 kwa ununuzi wa bidhaa kabla ya kupokelewa. Sasa waje hapa, sisi tunasema sio kweli, na wasipokuja hapa basi mimi ni kweli, ni mkweli, na wakishindwa waambie wanikamate wanipeleke mahakamani. Wametafuna milioni 454,862,900. Hizi ni za manunuzi kabla ya malipo. Hawa tulieni, tutawashughulikia kweli kweli. Namba mbili, marekebisho ya ankara zenye thamani ya kiasi cha shilingi milioni 257,104,456 bila viambatanisho. Manake walichukua fedha hawakusema wanakwenda kufanya nini. Yaani wizi. Tatu, malipo ya shilingi milioni 139,646,930 hayakuwa na risiti za malipo. Mna maduka nyinyi, wakija hey, ukuuza wewe, hukutoa risiti, wanakukamata. Wao wanaiba, hawatoi risiti. Wafanya biashara wote Ngamiani Kati ni waathirika nyinyi. Kwanza kuna asilimia 20 ya mapato kutoka ndani ya halmashauri ya jiji la Tanga yanahitaji yarudi kwenye kata yenu, hayarudi. Nyalusi na Mpa wanakula fedha nyingi kila siku, kodi, kodi ya mataka, kodi ya TRA, kodi sio ya Magufuli, kodi sio nani. Wao wametoa fedha ambazo hazina risiti. Huyu ni mkurugenzi na meya wake akishirikiana na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. CCM wa Mansuri wanatuibia katika taifa hili. CCM wanafanya kama hatupo. Watu wa Tanga, Chama cha Mapinduzi kimetufikisha mahali leo tunashindwa kusalimiana, leo tunashindwa kukaribishana. Juzi mmetoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni nani alimwalika mwenzie iftari?
Hamna.
Fanya mchezo na CCM wewe. Tulizoea watu wa Tanga ndani ya mwezi wa Ramadhani tunafuturu kwenye mabaraza yetu, kwenye majumba yetu. Ramadhani ya juzi kila mtu yuko chumbani kwake na wanawe.
Sema baba. Wape.
Wape vidonge.
Alafu anakuja mtu akwambia mimi CCM. CCM mchezo. Ndugu zangu wa Tanga, CCM inatufikisha mahali pabaya. Na haya sisemi kwa Halidi na Salehe ambao sio ndugu. CCM wametujengea fitna kwenye familia zetu. Familia hazisemani. Msifikiri hamsemani kwa sababu nyingine, njaa. Alafu sisi wanafikiri kwamba sisi wa Tanzania watu wa Tanga kama wana wazimu. Juzi mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali amekuja akatuambia Watanzania, serikali ya CCM imetafuna mabilioni ya fedha. Hotuba yangu itaanzia hapo kwamba kuna fedha zilitengwa serikali ikazitafuna, na hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Walipoona mjadala umeshika kasi wa hoja ya mkaguzi, wakatoka na taasisi zao serikali Wanazozitumia. Nikushukuru sana. Wakatoka na BAKWATA mwezi 29 wanasema tunafanya maandamano ya kupinga ushoga.
Wamejaa tele kwa BAKWATA.
Viongozi wangu wa BAKWATA, vyama vyetu vilifungwa miaka 7, BAKWATA Tanga hatukuwaona kuandamana.
Tulidhulumiwa umea.
BAKWATA hatukuwaona kuandamana. Mimi ni Muislamu, lakini kitendo ninachokifanya BAKWATA ni kuonea nyinyi watu wa Tanga. Yaani mimi mpaka mumpinge, aliyokubali nani? Kwani hivi mwajifanya BAKWATA hatujui kwamba ushoga ni zao la Chama cha Mapinduzi? Sasa watu wa Tanga leo nataka niwaambie, ushoga ni zao la Chama cha Mapinduzi kutokuwafanya vijana wetu kupata namna ya kujitegemea. Ushoga ni zao la Chama cha Mapinduzi. Sasa msijifiche fiche hapa mkawatumia BAKWATA kwa tende tende tu hizi. Ndugu zangu, hoja itasimama kuwa hoja. Mkaguzi wa hesabu za serikali amegundua madudu, fedha zenu zimeliwa. Mimi nilikuwa diwani, nimeondoka kwenye halmashauri 2020, na sikuondoka, niliondolewa. Mimi tangu atange kuja Magufuli mimi nilikuwa nashinda, niliondolewa. Tumeondoka kwenye halmashauri, tumeacha hoja 7 za mkaguzi hazijakaguliwa. Leo kuna hoja 16, manake 2020, 21, 22, 23 watu wamepiga pesa kinoma noma, vibaya vibaya, alafu nakuja wanasema wewe CCM. Nyalusi, shika mbegu yako, wewe sio CCM. Na kwenye swala hili la kuliwa fedha, Tanga polisi mpo, usalama wa taifa mpo, TAKUKURU wapo, na nimewaona hapa. Sikilizeni polisi, msifikiri mtazuia haki za watu wa Tanga kwa bunduki, haiwezekani. Yaani siku tukiamua, na mimi nawaambia hii ngoma ya kuna kulala bakieleweke. Safari hii Tanga tunahakikisha ni Chadema, tutaidai haki kwa namna yoyote, bora tusivunje sheria. Lakini polisi wa Tanga, kazi yenu ni kupambana na bodaboda wa pikipiki na bajaji, watu masikini kabisa. Yaani tuna jeshi la kishamba. Miaka 62 ya uhuru, polisi tunampa sare, bunduki, viatu, mshahara, aje akamate bodaboda tuta. Polisi acheni ushamba huo. Nimejitolea sehemu ya maisha yangu kwa ajili yenu. Sitonyamaza, niko tayari kufa, niko tayari kukamatwa, lakini polisi kukamata bodaboda wa Tanga ni ushamba.